Mziki wa Bongo Flava huu Harmonize ashindana na mtu yoyote, na ndio maana waandishi wote wa mchongo wale nani wale wanaita wachambuzi wote wa mchongo, sawa, wanamwandama Harmonize kwa sababu ndio kula yao. Sawa, ukishamwongelea Harmonize bosi wako kula anacheka anakupa la kula, kwa sababu yeye kiuandishi na kimziki hamwezi. Lakini mkienda kwa mganga, ukaenda kumwambia mganga bana, huyu tunataka apotee au huyu afe, anakwambia mbona huyu ameshakufa, alafu matanga huyu anakuja kula vile vile. Kuna clip moja nimeona, kuna mshamba mmoja hivi ameshakula kenge zake, ameshakula alualua zake, amejichubua hivi kama anakaa kwenye kivideo anasema sijui Nandy ametizi nyimbo sijui na Diamond, sijui nani na nani ametizi nyimbo sijui na fulani, na Harmonize sijui anataka kutoa albamu, namuonea huruma sana Harmonize. Ah, watu wakitizi sijui albamu yake sijui itauzia wapi, ilitoka wapi. Kwanza mimi nilienda kwenye comment, kwanza nienda pale chini pale nilichomwandikia, si ndio bana? Bana nilijibu chapu, ananiambia Dng'ano tuheshimiane. Mimi sikumjibu tena. Hivyo unamjua chifu wa Msumbiji? Chifu wa Msumbiji aache kazi zake aje kwa Harmonize. Yeye mwendawazimu. Kaambia njoo chifu. Mimi kuna watu huku town huko wanachanganya habari. Njoo, shida nini? Kama pesa ipo na mwenyewe ameshakwambia. Pesa anayo. Yaani pigeni ngenga lakini pesa anayo. Na Samuel alipo milioni 600. Kwani aseme pesa anayo? Mwambie na mwenyewe kamshindwa. Yaani kapambana vita yake, kamshindwa yule toto. Yaani kamshindwa, yaani vita zote tu. Sasa yule sio Harmonize, yule ni Rajabu. Rajabu tayari kashakufa. Harmonize ndio huyu anayeimba mnayemuona nyinyi. Unaelewa sentence?
Ya Fande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Mwezi wa 9 tarehe 4 ndo siku ambayo Harmonize ametangaza kuachia albamu yake ya 31, na imani mashabiki walikuwa wamemiss kweli kweli, kwa sababu Harmonize muda mrefu anatangaza albamu alikuwa haachii. Sasa ameweka wazi kwamba tarehe 4 mwezi wa 9 ndo siku ambayo Harmonize ataachia albamu yake ya 31 ambayo itakuwa ni albamu yake ya sita. Nikaona nije kwako tuzungumze kuhusu hilo, ujio huo wa albamu ya Harmonize 31. Karibu Dng'ano uzungumze.
Kwanza makofi kidogo kwa Konde Boy, ametuletea albamu ya sita inakuja tarehe 4 mwezi wa ngapi? Wa 9. Mimi ninachompendea dogo au ninachompendea msanii wangu kitu hichi kimoja. Kwanza umeona kale ile tension anamtia mtu vitasa. Anampiga nani pale?
Yeye mwenyewe.
Maana yake umeelewa? Yuko ulingoni anapigana na Harmonize au anapigana na Rajabu. Na yeye mwenyewe Rajabu. Kwa nini wasingemweka Mbosso, wakamweka mtu mwingine, wakamweka Diamond, wakamweka Alikiba? Kwa nini wamemshindanisha mwenyewe? Maana yake mziki wa Bongo Flava, si ndio bana? Harmonize ashindane na mtu, anajishindanisha mwenyewe. Ushaipata kwanza? Mziki wa Bongo Flava huu Harmonize ashindane na mtu yoyote. Anashindana na moyo wake. Anashindana mdomo wake, anashindana na peni na karatasi, anashindana mkono wake, anashindana na akili yake. Anashindana na mtu yoyote.
Mbona aliimba hawaniwezi? Alishawahi kuimba hawaniwezi.
Si ndio maana amekuambia hawaniwezi, kinyago mmechonga wenyewe afu kinawatisha. Wewe hujaelewa maana yake? Hawamwezi kweli. Hivi unajua kuna muda mwingine unaweza ukasema labda kama unapokuwa manyama sana, yaani amejisemea Mahmoud Kitenge, yani kama unajipakuta minyama sana. Hamna blaza. Dogo anajua. Dogo anajua mpaka anakela. Na ndio maana waandishi wote wa mchongo wale nani wale wanaita wachambuzi wote wa mchongo, sawa, wanamwandama Harmonize kwa sababu ndio kula yao. Sawa, ukishamwongelea Harmonize bosi wako kula anacheka anakupa la kula, kwa sababu yeye kiuandishi na kimziki hamwezi. Sawa, kwa hiyo wanamwambatanisha na maneno na machawa mchongo wa kumharibia, lakini Harmonize huwezi kumharibia kwenye game. Harmonize angeharibiwa kipindi kile alivyotoka uchafuni, sio huyu Harmonize sasa hivi ameshatoboa. Harmonize amshusha sasa hivi ana albamu 5 mikononi mwake. Wewe unamshusha vipi? Hata akae mwaka mzima bila kuimba nyimbo, nenda kapakua albamu, maisha yanaendelea. Lakini wao wasanii wenu albamu mbili moja, albamu mbili moja, watu wa chaka chaka tu kila siku, nyimbo wala hazieleweki, nyimbo zinaishi mwezi mmoja, wiki moja imeisha. Lakini ukishindana na Harmonize, si ndio bana blaza, unashindana na kiza ambacho wewe mwenyewe utakuwa ujioni. Na mwenyewe ameshakwambia ukienda kwa mganga anakuambia huyu ameshakufa, lakini wewe huko kwenye nyimbo na kwenye nini unamuona anatoboa kama kawaida yake.
Kajiganga.
Alikuwa na Tundamani kwenye collab, anakuambia hata kama ukienda kwa mganga, yaani anajua kabisa kuna watu wanamwendea kwa mganga apotee. Lakini mkienda kwa mganga, ukienda kumwambia mganga bana, huyu tunataka apotee au huyu afe, anakuambia mbona huyu ameshakufa. Alafu matanga huyu anakuja kula vile vile. Kwa hiyo Harmonize hamna kushindana naye. Jana kuna clip moja nimeona, kuna mshamba mmoja hivi ameshakula kenge zake, ameshakula alua zake, amejichubua hivi kama hao wanapigwa miti au sio bana? Anakaa kwenye kivideo anasema sijui Nandy ametizi nyimbo sijui na Diamond, sijui nani nani ametizi nyimbo sijui na fulani, na Harmonize sijui anataka kutoa albamu, namuonea huruma sana Harmonize. Ah, watu wakitizi sijui albamu yake sijui itauzia wapi, ilitoka wapi. Kwanza mimi nilienda kwenye comment, kwanza nienda pale chini pale nilichomwandikia, si ndio bana? Bana alinijibu chapu. Yaani mimi nikienda kwenye comment kuna kitu mimi yani kuna kitu mimi naandika, lazima hata uwe nani utarudi kwenye comment yangu. Sawa? Mimi nilimwambia hivi, unapigwa basi. Ananiambia Dng'ano tuheshimiane. Mimi sikumjibu tena. Kwa sababu unakuja kuongea vitu ambavyo haviwezekani. Hii keki ni kubwa bro. Hii keki ya mziki wa Bongo Flava ni kubwa. Sawa? Hamna mwenye mziki Bongo Flava au Afrika Mashariki. Hii keki ni wa wote. Huyu anamega huku, huyu anamega huku, huyu anamega huku. Why unakuja kuniambia eti Harmonize akitoa albamu yake haitotembea kwa sababu Nandy ametizi ngoma na fulani na huyu ametizi ngoma na fulani. Harmonize ameenda kuimba mziki Nandy hayupo. Harmonize anaimba mziki Diamond hayupo. Harmonize anaimba mziki Alikiba hayupo. Alikuwa waogope ya watu? Hawaogope vipi? Alafu katika chizi au mwendawazimu ambaye yeye hamuogopi mtu yoyote kwenye mziki wa Bongo Flava. Sio mziki tu. Yaani kwenye vita, kwenye kupambana ngumi, sijui kwenye maisha, kwenye uchawi, sijui kwenye nini. Oya, Harmonize ni mtu mbaya sana. Ndio maana anajiamini yule mtoto. Hamna wa kumshusha yule jamaa.
Kwamba zile damu hazikumwagika.
Nimekuambia hivi, wewe unafikiri ile kafara bure lile? Watu tumechukua machifu kutoka Msumbiji, kwa nini tumekusanya machifu wote wa kusini wote, machifu wote na waganga wakuu wote. Watu tumechinja nini si, mangamia pale, mang'ombe, mambuzi, manjiwa weupe, makuku wekundu na kila kitu. Wewe tamasia. Oya, ile nyinyi pale mmeona picha picha tu. Sawa, nyinyi hamjaona live waliofanyika kule. Mngeona live nyinyi, haki ya Mungu msingetembea hapa mjini hapa. Na msingebishana na Harmonize. Kule oya, kule umefanyika umafia ndugu yangu. Ushasoma? Kule ewa, kule yani kule imemwagika damu ndugu yangu. Damu imemwagika kweli kweli. Hivyo unamjua chifu wa Msumbiji? Chifu wa Msumbiji aache kazi zake aje kwa Harmonize. Yeye mwendawazimu. Kaambia njoo chifu. Mimi kuna watu huku town huko wanachanganya habari. Njoo, shida nini? Kama pesa ipo na mwenyewe ameshakwambia. Pesa anayo. Yaani pigeni ngenga lakini pesa anayo. Na Samuel alipo milioni 600. Kwani aseme pesa anayo? Tunasoma. Kwa hiyo ile damu haikumwagika bure bro. Yaani katika mtu ambaye hutakiwi kushindana naye kiuchawi, si ndio bana? Kimaisha. Paringi. Sawa bana? Yaani hadi kinafsi. Achana na yule dogo. Mwambie na mwenyewe kamshindwa. Yaani kapambana vita yake, kamshindwa yule toto. Yaani kamshindwa, yaani vita zote kiuchawi. Yeye akienda kumloga na unauti. Anaambiwa kabisa mbona huyo kashakufa. Anaambia ambaye anaimba. Anaambia hapana. Huyo sio Harmonize huyo. Huyo ni Rajabu. Kwa sababu kumbuka kabisa kuna Rajabu na kuna Harmonize. Unafahamu swala hilo? Kuna Rajabu, kuna Harmonize. Sasa yule sio Harmonize, yule ni Rajabu. Rajabu tayari kashakufa. Harmonize ndio huyo anaimba mnayemuona nyinyi. Unaelewa sentence? Na iende hiyo. Sawa? Ukienda kwa mganga anakuambia kabisa Rajabu kashakufa. Ila Harmonize ndio huyo anaimba huko mnayemuona huko. Zile sentence alivyoongea vile alikuwa anamaanisha. Harmonize ameshajitoa riski. Yaani amesha riski maisha yake kwa muziki wa Bongo Flava long time ago. Yaani kama lolote litokee baridi tu. Rajabu kasha riski maisha yake. Ila Harmonize ndio huyo mnayemuona nyinyi. Mchambuzi mmoja wa Mbagala ndani huko naye anajifanya eti mchambuzi. Yaani sasa hivi kila mtu sasa hivi anashika mic anajifanya mchambuzi. Anaamka asubuhi kasha alisha zake ushuzi, anakaa sebuleni kasha kunywa chai na mandazi mawili, anajifanya mchambuzi. Mimi naangalia wachambuzi nasema yeye ni nyinyi, subirini muda ukifika. Na wewe subiri tu. Mimi yaani kuna siku nitakuja kuwamwaga wachambuzi wote na nitakuja kuwaanika wote. Wana fake maisha. Mwingine anakuambia anajenga, unajenga, una hela ya kujenga wewe. Unapata laki 2, laki 3, laki 4 hivyo unataka kujenga, utakujenga nini wewe? Eh? Nyumba yenyewe panga yenyewe tunaifahamu. Nyumba unazokaa tunazijua. Ndani ndani huko kama kweli mwanaume sasa kwa nini unaenda kukaa ndani kilomita 100 huko? Wewe yaani huko mjini hapa unaenda kukaa kibao. Unajifahamu unatoka hapa ndo unaenda mjini. Wewe sio mchambuzi.
Ni mchambuzi.
Mchambuzi unasema ndo unaenda mjini? Usafiri 10,000 mpaka ufike town. Wewe unakaa mkoani wewe. Alafu unajiita wewe mchambuzi.
Unamsema mwenye mapenzi makubwa nini?
Eh? Sio mapenzi makubwa. Wote tu modo, mapenzi, wafupi, warefu, wachambuzi uchwala wale.
Si ndio bana? Wana fake fake life kwenye mitandao. Wanafiki ku fake life kwenye mitandao, hatuwezi. Lakini hatuwezi ku fake life. Sisi tunaishi maisha nature yenyewe. Ukiambiwa Dng'ano ni huyu ni huyu. Wewe ushaona mimi najisnap? Ushaona mimi kwenye page yangu au kwenye page yangu Instagram, yani kuna picha hata ngozi unaona line? Umeona? Kwanza sitaki snap. Mara mwisho Harmonize nilikuwa naye wapi? Mwanza, mara mwisho tulikuwa Mwanza. Akaambia, "Hebu fungua Snapchat." Nikamwambia, "Ah. Mimi na Snapchat vitu viwili tofauti. Mambo ya kuonekana onekana kama mzuri, ah ah, sitaki. Hayo mambo yenu nyinyi wasanii."
Alikwambia ingia Snapchat.
Ni download. So niingie.
Huu unaonekana.
Kwa sababu Marioo alimpigia simu Meja Kunta. Sawa? Ndio Mali, ile Mwanza Marioo alimpigia simu Meja Kunta. Sawa bana? Meja Kunta sisi tulikuwa wapi kule nyuma simu tunakula mambo yetu au sio bana? Akaniambia bana, na naomba niongee na nani? Na Bigi kwa hapo bana, Bigi iko ndani hapo wapi sebuleni anafanya mambo yake, anapiga piga mazoezi. Dng'ano shika simu mpelekee pelekea Harmonize, mimi nikachukua. Sasa baada ya kuchukua simu, Dng'ano, wewe jamaa unaongea sana wewe. Unajua zile. Baada hapo mimi nikampelekea nani? Simu nani? Harmonize. Sasa Harmonize alijua simu ni ya kwangu mimi. Ya kwangu mimi kwa mama Marioo amenipigia mimi simu. Sawa bana. Akaongea naye akamwambia, kumbe una Snapchat? Nikamwambia hamna, mimi Snapchat sina. Akamwambia sasa kwa nini usifungue account ya Snapchat? Nikamwambia hapana, bado muda wangu wa kufungua account ya Snapchat kwa sababu sipendagi zile picha picha zile ambazo za miti miti za mimi sitakagi. Sasa sijui. Kwa hiyo twende mbele, twende nyuma, si ndio bana? Nawaambia wachambuzi wa mchongo, najua mnapata vibukubuku vimia mia, ndio moja ya maisha yenu, sio mbaya, si ndio bana? Lakini siku Harmonize akitangaza jambo lake, nikiwepo mimi nikaona nyinyi wachambuzi wa mchongo, hiyo siku Harmonize atakuja kunitoa kituoni. Si anazindua albamu hiyo, si ndio? Mimi nitakuwepo hiyo siku, alafu niwaone wale wachambuzi wa mchongo wale wapo pale wanajifanya ile wanang'ang'a sharubu. Akia Mungu, Harmonize hiyo siku ataenda kunichomoa mimi kituoni.
Hamo,
Hamo mavi, hamo mavi, si ndio bana? Sasa kwa nini, si ndio bana, watu wakimzungumzia Diamond, si ndio bana, amefeli kimziki, au wewe unavyokuja kwangu au unavyoenda kwa watu wengine, unavyoenda kuchukua madini joto kuwapeleka kwa watu, kwa nini Baba Levo anakasirika? Yeye mbona anamponda sana Harmonize? Mr Pimbi mbona anamuua sana Harmonize? Mbona akizungumziwa yeye anakasirika na simu zinaita? Eh? Kwa nini? Yaani nyinyi mnapenda mwazungumzie watu vibaya, ila mkuzungumziwa nyinyi mnaanza kumind. Mna mind nini sasa? Tutachangamsha game.
Ah, wewe mbona umenitemea cheche hapo?
Mara mwisho nilipiga interview hapa na waandishi fulani hivi, si ndio bana? Alikuja shehe mmoja mkubwa tu ambaye tuko naye pale kwenye gang. Kapiga simu hewani. Kaambia Dng'ano kweli? Nikamwambia ah, wewe si ndio umeongea kwenye media? Au unataka niongee kile kikao ambacho tulikaa kwenye ile gari, tunataka tufanye nini tufanye. Mimi siwezi kumsaliti Konde bro. Mimi nishakuja, mimi nimeshaletewa na watu wanne. Siku ile ile ambaye mara ya mwisho tumeenda kwenye gang, tunapigwa simu. Mimi napigwa simu, ni change gear. Sawa? Ni mind mwanangu. Tunasoma, nikasema hapana. Hebu fikiria, ikaisha. Simu nyingine ikaita baada ya mwezi mmoja mbele. Yaani simu zinaita sana kuhusu kumsaliti mwamba niende kwa Domo. Mimi siwezi kwenda kwa Domo. Domo sasa hivi ana mipango. Yaani sawa sawa leo hii, si ndio bana? Mimi nitoke Yanga niende Simba. Kweli? Yaani nitoke kwenye furaha, si ndio bana? Niende pesa kwa benki. Pesa nataka mfukoni. Benki zinafunguliwa saa 2.
Okay.
Mchezaji anataka saa 12 asubuhi apewe hela yake. Mpaka usubiri benki saa ngapi? Watu wanafungua briefcase, wanatoa hela, wanapepea. Ndio ya mwalimu yale.
Okay, albamu ya sita hii wasanii wanajifunza nini hapo?
Sio wasanii wanajifunza nini? Si ndio bana? Sio wasanii wanajifunza nini? Wachambuzi wa mchongo wanatakiwa wajifunze kitu. Wasanii wanajifunza vitu vingi. Wachambuzi mpaka sasa hivi sisikii wachambuzi wanazungumza kitu chochote kuhusu bosi wao. Wewe mara mwisho nimeona muongea ukweli kwamba huyo bosi wenu kaisha kimziki. Mbona muongei? Uliongea ukweli, ukaonekana kwenye comment wewe snitch. Naona mbona wewe mchambuzi? Wao wachambuzi. Wewe si ndio umo hapa kwanza Mike ndio sasa hivi wanajifanya wachambuzi. Bila wewe wangekuwa wachambuzi, wangeonekana kwenye hivyo vipaza sauti hivyo.
Onekane wapi?
Lakini wewe ndio umewapeleka mjini. Haya, leo hii wewe mwenyewe giant ambao unawapeleka watu mjini, unakaa kwenye simu unaamba na wewe mchambuzi. Sasa mchambuzi vipi? Mimi ni mwandishi na haki ya kupeleka ujumbe sehemu yoyote, mradi nisitukane tu, si ndio kazi yako? Sasa wewe ndio umemtendesha mtu, wewe ndio umempeleka mtu mjini, eti sasa hivi anajifanya mwandishi. Na wewe nakuuliza wewe mwandishi kweli? Wasanii wanajifunza vitu vingi sana kwa Harmonize. Sana nampenda Marioo anajifunza kwa Harmonize. Mbosso anajifunza vingi kwa Harmonize. Sawa? Kuna wasanii fulani hivi Harmonize ambao akiwataja kwanza, si ndio bana? Hata content zao na followers zao zinafanyaje? Zinapanda. Leo hii Harmonize akimfollow mtu, mtu kabisa anachukua followers anapost. Jamani, kukufollow tu unapost. Amenifollow. Jamani, kukufollow tu. Unapiga naye picha, unaanza sasa kuwavimbia watu mtandaoni. Sisi mapicha picha mbona hatupost?
Sisi kazi yetu ni kukaa kwenye mic kama hivi, tunapeleka ujumbe kwa watu. Full stop. Tunasoma. Kwa hiyo nianze hapa, haya, nimpiganie picha. Haya, kanitumia muamala huu hapa. Haya, kanitumia hichi hapa. Haya yote ya nini? Ila kuna mtu akitumia 50,000 tu amepost. WhatsApp, Twitter na Instagram.
Umeokota.
Na YouTube pia anaweka juu pale. Huku anaongea. Ushanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi kwa Harmonize, si ndio bana? Kila siku nakwambia PTV, si ndio bana? Mimi Harmonize namkubali sana. Na sijutii kuwa na Harmonize, na sijutii kuwa na huyu jamaa. Sijutii kabisa. Kwa sababu ananipa ladha ninayotaka mimi, ananipa madini ninayotaka mimi, ananipa muziki, sio mimi tu, yani anatupa vitamin music kuanzia chini mpaka juu. Nyimbo za Harmonize zote kaa na shangazi yako na mkwe na nani unasikiliza. Nyimbo ya Harmonize, nyimbo gani utakaa na baba yako usisikilize? Au na mkweo ipi?
Ipi aliyekuwa bosi wake ameona ujio huu wa album tarehe 4?
Yupi huyo?
Yule bigi yule.
Ah. Yule sasa hivi analea. Mwacha alee. Nandi mwenzake alilea, mkasema Nandi kapotea. Alipomaliza kulea huyo hapa. Naye mwache alee kwanza. Ila sisubutu kukaa mwaka mzima bila kutoa nyimbo au miezi 6. Alikiba mambo ndo anawezaga miaka 3 na mpaka sasa hivi yupo. Yaani yule miezi 6 tu chali. Na Harmonize huyo. Si ndio? Tunachotaka sasa hivi kama kweli huyo bosi wao anajua muziki. Sawa bana, huu ni muda wa battle sasa. Battle la sasa hivi twende kwenye album. Sio visingo singo singo chwala hivi.
Ya, yule bosi wao yule.
Yule Mwambino. Si utaje tu Mwambino, ana albamu 2 tu na EP moja. From Tandale sijui na hii sijui 4 sijui na albamu nyingine hata sijui. Huo ndo unazijua. Ila wachambuzi wanashindwa kuzichambua hizo. Kwa nini bosi wetu ana miaka mingi kwenye muziki anajifanya yeye ana kila kitu maana albamu 2? Wanashindwa kumchambua bosi wao au wanashindwa kumwamsha alipolala. Diamond kwenye albamu 2 mpaka sasa hivi. Kwa nini? Anaogopa nini? Hana madini ya kutengeneza nyimbo 18 kila mwaka. Hana uwezo huo. Nyimbo zenyewe zote alikuwa anaimba kitambo gani alikuwa anamwandikia Harmonize na Mavoko. Waje kwenye comment hapa. Harmonize ndo alikuwa anaimba zile nyimbo, anaandika zile nyimbo. Mavoko alivyokuja akawa anamsaidia kuandika zile nyimbo.